Na usisahau mpendo mtazamaji, popote pale ulipo, Allah mtukufu alipokuwa anataka kumkinga na kumwokoa Nabiullahi Musa alayhi salam, alimwambia mama yake Musa, mtie sandukuni kisha umtie katika mto wa maji ili amuokoe subhanahu wa ta'ala. Huenda baadhi ya wakati ukaona kile ambacho nafsi yako haikitaki, basi hicho ndio kina maslaha nawe. Hatuwezi kujua ndugu zangu Waislamu, maradhi ya corona, maradhi haya virusi vya corona, tunaona kama ni shari, lakini hakuna shari iliyokuwa sharrun mutlaq, shari kamili, bali ndani yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatia kheri. Kwani tumeona watu wangapi ambao walikuwa mbali na Allah wamerudi kwake, na hii ni kitu kimoja kizuri. Wangapi ambao walikuwa labda sio Waislamu wamesilimu, huo ni uzuri. Wangapi ambao walikuwa hawamtaji Allah leo wanamtaja. Wangapi walikuwa wanasali bila unyenyekevu leo wananyenyekea. Wangapi walikuwa wanaomba Allah Subhanahu wa Ta'ala dua pasina kuwa wao wakizingatia zile dua wanazosoma kama kuziimba, lakini leo utakuta mmoja akisema ya Allah, anaitoa moyoni, anaizingatia, anaifikiria. Kwa hivyo hakuna kitu ambacho kina shari tupu, bali kila shari ndani yake utakuta kuna kheri. Ndio maana wakasema la rubbama yuladu shar min batni alkhair, huenda shari ikazaliwa kutoka katika batni alkhair, wakadhalika yuladu alkhair min batni shar, na vile vile huenda kheri ikazaliwa kutoka katika tumbo mimba ya shari. Hii shari ambayo ni virusi vya corona imezaa kheri nyingi sana, watu wamemjua Allah, wamenyenyekea. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, tuzingatie, tujidhibiti katika kanuni na sheria ambazo zimewekwa na serikali yetu adhimu kabisa. Allah muhifadhi sultani wetu, Allah hifadhi nchi yetu, Allah hifadhi Waislamu wote mbele ya kila janga na kila maradhi, na hasa maradhi ya virusi vya corona. Lakini tukitaka kuliweza, lazima vile vile tufate kanuni na sheria ambazo zimewekwa na serikali.